Soma Mathayo ili tuende kuoza.
Read for us Matthew.
Soma Mathayo
Read for us Matthew
19:5 mpaka 6.
19, 5 to 6.
Tusomee.
Read for us.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
And said, For this cause shall a man leave father and mother, and shall cleave to his wife, and they twain shall be one flesh. Wherefore they are no more one, they are no more twain, but one flesh. What therefore God hath joined together, let no man put asunder.
Anasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
He says, for that reason then, one will leave the father and the mother and cleave with his wife, and these two will be one flesh.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
They are no longer twain, but now one body.
Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Now what God had joined, no man should put asunder.
Wewe unaweza kuwa na kazi ya shetani bila kujua.
You can have the work of the devil without your knowledge.
Unaweza kuwa na kazi ya shetani bila kujua.
You can't be employed by the devil without your knowledge.
Unamwendea kijana, unamwambia ulifanya haraka, ungeniambia ningekuongoza mahali.
You go to the boy and tell him you made haste. You would have told me earlier. I would have led you somewhere.
Unamwendea msichana, ulifanya haraka, kama ningejua.
You go to the girl, you made haste. If I would have known, now you see,
Sasa unaona, unaonyesha yule msichana kwa kijana aliyemchagua mwenyewe
you proved to the girl, to the boy that she chose herself,
ana kasoro.
he has a mistake, an error.
Unaonyesha kijana kwa msichana aliyemchagua mwenyewe na moyo wake,
You show the boy to the girl he chose himself with his heart.
unaona asingestahili kuolewa na yeye.
You see, you didn't deserve this girl here.
Unafanya kazi ya shetani, manake unashika kazi ya kutenganisha waliounganishwa.
You are doing the work of the devil. The meaning is, you are separating those who are joined.
Unafanya dhambi mbaya sana
You are committing a very great sin.
kuwatenganisha waliounganishwa.
Separating them, those who are joined, you are making a very great mistake.
Unafanya kosa kubwa sana, unateta na Mungu.
You are arguing with God.
Haya yanaweza kuja nyumbani kwako.
This can come to your home.
Yale unayoyaomba wewe yaende kwa wale, yanaweza kuja nyumbani kwako wewe.
What you pray to go to those people can still bounce back to your home.
Basi uanze kusumbuana na mkeo kweli.
Now don't,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Uanze kusumbuana na mkeo kweli.
You start suffering with your wife and having problems.
Si umeshika kazi ya kuvunja nyumba ya mtu mwingine,
You are taking this work to break somebody's house.
basi vita hivi waweza kuja kwako wewe,
Now these battles can bounce back to you.
ukashangaa sasa hivi,
Then you'll be surprised right now and suffer
ukasumbuka, maana ni kikombe kinafanya kugeuzwa tu ili ukinywee.
because these are cup changed for you to take in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kikombe kinafanya kugeuzwa ili ukinywee.
These are cup having changed for you to take in.
Kwa hivyo usifanye kosa kubwa la kutenganisha waliounganishwa.
So don't make this great mistake, separating those who are joined.
Mungu ndiye aliyesema waliounganishwa na Mungu mwanadamu asiwatenganishe.
It's God who said, those joined by God himself, no man should put asunder.
Haijalishi umeona nini wala umeona nini, Mungu ndiye aliwaunganisha.
It doesn't matter what you've seen, neither what have you seen. God who joined them,
Wewe mwanadamu usitenganishe hapo.
you as a human being don't separate them.
Mungu anataka uzidishe upendo walionao.
God wants you beef the love they have.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uzidishe ule upendo walionao.
You increase the love they have.
Unawaambia hongera.
You tell them, congratulations.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hongera kwa hili ulilofanya.
Congratulations in what you've done here.
Hongera kwa hili ulilofanya.
Congratulations in what you've done here.
Ongeza ile pendo na amani walionayo.
Increase the love and peace they have.
Usivunje amani na pendo walilo nalo.
Don't break down the peace and the love they have.
Unalenga kutenganisha.
You are intending to separate them.
Mungu alikataza,
God resisted this
maana yeye ndiye anaunganisha.
because he's the one joining them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye anaunganisha hawa, na wewe unataka kutenganisha.
Him is the one joining these people, and you want to separate them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.